Juu ya nchi yote.
Haya, palipokuwa na giza, maandiko yanasema palipokuwa na giza katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wakati wa mchana, lakini kulionekana kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Hata saa 9, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Hapa tunampata kuna mtu ambaye amezungumziwa ambaye jina lake si jina la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye jina lake linaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema palipofika hiyo masaa ya saa 9, saa 9 ni wakati kuna saa 9 ya usiku, lakini katika maandiko kunaongelea saa 9 ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema palipofika saa 9 kulikuwa na giza na Yesu alipaza sauti akalia. Tuendelee.
"Eloi, Eloi, lama sabaktani?" Maana yake
Wanasema alilia katika lugha ingine isiyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Eloi Eloi lama sabakthani.
sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Tuendelee. Alilia akasema, hiyo maandiko yanafafanuliwa na kusema ya kwamba yalikuwa yanasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hii inamaanisha ya kwamba Yesu hakukuwa ule mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata maneno anayozungumza yasiyoeleweka inabidi tufafanuliwe katika lugha ambayo sisi kama walimwengu tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Na baadhi yao waliosimama pale walisikia, "Tazama, anamuita Eliya."
Wakasema kwa sababu hawakuwa wanaelewa kile ambacho Yesu alikuwa anasema, walifafanua na kusema huenda ya kwamba hii maneno anayosema anamuita Eliya, kwa sababu walisikia Eloi Eloi. Tuendelee.
Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, "Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha."
Inafika wakati tunapata wanamfanyia kejeli. Bwana Yesu asifiwe. Wanampa kitu ambao wanasema wacha waone kama Eliya ambaye anayeita atakuja kumuokoa. Tuendelee.
Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho.
Wanasema Yesu alitoa sauti kuu akakata roho. Hii inamaanisha ya kwamba alikuwa ameikata roho, haezi tena kupumua. Tuendelee.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Wanasema kulikuwa na pasia hiyo wakati ambayo ilikuwa imefunika madhabahu. Hii ilikuwa kutenga waumini na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanasema pasia hilo lilifunguka mara mbili, likafunguka madhabahu yakakuwa wazi, kila mtu anaweza kuona. Tuendelee.
Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, "Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu."
Haya, tunapata kuna wale wanaomkejeli Mungu Yesu, wanasema ya kwamba huyu anamuita Eliya, na wanasema wacha kwamba kana kwamba waone huyo Eliya anayemuita ikiwa atakuja kumuokoa. Lakini kuna mmoja ambaye anasema ameikata roho na anasema ukweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali.
Wanasema palikuweko na wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kila jambo inamaanisha wanawake sana sana huwa wanakuwa kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa hapo, tusikie walifanya nini. Tuendelee.
Miongoni mwao alikuwa Mariamu Magdalena
Wanasema miongoni mwao alikuwa Mariamu Magdalena. Tuendelee.
na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose.
Wanasema kulikuwa na watu wanawake wawili ambaye mmoja alikuwa Mariamu Magdalena na kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa Mariamu mama yake Yakobo. Tuendelee.
Hao ndio waliofuatana na huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata akiishi kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wa Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamuita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kwenda kumzungumzia huyu mtu ambaye anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hii tunampata katika haya maandiko ni Maagano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapata huyu Yesu anatabiriwa katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anatabiriwa ya kwamba atakuja kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ilipita miaka na mikaka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine huenda wakasema hili jambo ni kama hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema ni kana kwamba hili jambo waliloliongelelea Isaya na manabii wengine ni kana kwamba walikuwa wanadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye Mary alipofika mahali na akapata mwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata malaika wa Bwana ambaye ni malaika Gabrieli anakuja katika Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia umepata mtoto ambaye atakuja kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamweleza ya kwamba huyu mtoto atakuwa hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine unaweza pewa jambo fulani uambiwe kuna kitu fulani kitatendeka hivi na hivi. Huenda utaweza kata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata huyu Mariamu, ingawaje hata kama alisikia hilo jambo alilitilia maanani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampata alikuwa anastahili kuolewa na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposikia fununu alikuwa amwache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapo tunapata huyo malaika wa Bwana anamtokelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu alikuwa anaitwa aje? Hiyo ndio mafundisho huwa inamaanisha. Kuna mtu alikuwa amuoe Miriam, Mary, lakini alikuwa anataka kumkataa. Ni nani huyo? Yusufu, si ndio? Hapa tunampata Yusufu anataka kumwacha nani? Mary, kwa sababu amesikia fununu. Wengine unaweza sikia tu fununu, oh, wamesema hivi, wewe ushajitoa mbio. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki hata kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ukisikiliza jambo lisikilize tena na tena na ulifuatilie kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo yote yanayosemekana ni ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na si kila jambo linalosemekana ni la nini? Lakini katika uongo kuna nini? Ukweli. Lakini si kila mambo yote unayoyasikia unayaweka masikioni. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunampata huyu Yesu anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anazaliwa katika zizi la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanadamu wanashangaa, mwenye alisema ya kwamba huyu atakuwa mfalme, iwezekana aje anazaliwa katika zizi la ng'ombe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wale, kuna wale mliozaliwa katika mazingira yaliyo duni, wewe na mimi, si ndio? Sijaona hapo mwenye amezaliwa na baba yake ni president ama kuna nani? Ama sijaona hapa kuna mwenye amezaliwa na mtoto wa MCA. Ainua mkono, wenda sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika hiyo wakati Yesu akazaliwa katika zizi la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata kuna adui. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mchanga ambaye hajakosa jambo lolote, tunapata kuna adui anamuandama. Bwana Yesu asifiwe. Huyo adui anajitokeleza na kuwa nani? Kuna huyo adui ambaye anaandama Yesu anataka kumwangamiza. Kuna mtu ambaye anaitwa nani? Herode. Kila mtu juu uko na Herode katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ujue utang'ang'ana kinamna gani na huyo Herode wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu hapa mwenye hana adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ule unaweza msaidia leo, ukimsaidia leo, kesho usipomsaidia unasema ah, huyu asaidiangi mtu. Ushatengeneza Herode. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna ule mwenye ukimkataza kitu unasema ah, huyo naye anasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni kuna mtu tu fulani lazima akuwe pingamizi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Yesu mwana wa Mungu ambaye tunapata mbeleni anaongea lugha isiyo ya kiulimwengu alikuwa na adui, wewe ni nani ukose adui? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kujitia nguvu na kuomba Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampata Herode anataka kumwangamiza huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunampata kuna Mungu bado anaendelea kuleta ufunuo tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tunampata kuna watu wanaotoka katika kuleta zawadi mahali fulani. Walitoka wapi? Kuna watu fulani walitoka katika maeneo fulani kukuja kumwona Yesu.